Leo ni Ijumaa ya Septemba 6 mwaka 2024. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Germain Hassan Kiawere. Kwanza muhtasari wake. Serikali mkoani Ituri yaonesha hadharani watu wanaoyumbisha usalama katika mji wa Bunia na maeneo mengine, miongoni mwa hao mkiwa watu kutoka nchi za kigeni. Jenerali Luboya Nkashama akiwa gavana wa kijeshi eneo hilo ameomba wakaaji kushirikiana kinaga ubaga na jeshi kwa lengo ya kuimarisha hali ya usalama. Na huko Tanzania, serikali katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma nchini Tanzania imetolea ufafanuzi swala za ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Chekenya kata ya Kurugongo ambayo ilisajiliwa wakati ya ujenzi wake ikiwa bado haujakamilika. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulioandalia siku ya leo ya Ijumaa katika meza yetu ya matangazo ya MTV, ikikutangazia mbashara kutoka hapa Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Na tukianza na habari zetu tuelekee huko Bweremana ambako muda huu tumeambiwa kwamba gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami azuru maeneo haya kwa lengo ya kuanzisha miradi mbalimbali na kutathmini hali ya usalama. Hapa naungana na mwenzangu Oster Malivika. Na Malivika, ukiwa katika musafara na ziara ya gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami, wasikilizaji wa MTV wanaweza wakafahamu wapi mwapatikana muda huu na kitu gani ambacho kinaendeka kwa sasa?
Naam, kwa kweli hivi sasa Jeremy Hassan tunapatikana katika mji wa Bweremana, ni Kivu Kaskazini, lakini ni pembeni na Minova. Na hapa gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami amekuja kuzindua kazi za ujenzi wa daraja la Porenga, ikiwa inaunganisha maeneo haya na ni daraja muhimu. Chirimwami amesema kwamba daraja hili ni muhimu na kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa hivi anaendelea na harakati za kuleta amani, ni lazima waanjane na ujenzi. Wakati barabara ya Butembo, barabara ya Bweremana Goma itafunguliwa, watu wapite rahisi bila matatizo.
Malivika, baada ya haya wanafunzi pia wanasemaje kwa ziara ya gavana wa Kivu Kaskazini maeneo ya Bweremana?
Wanafunzi hapa wengi wamesema kwamba wanataka amani.
Tunataka amani na hatupendi lipe masomo ya sekondari.
Sasa mnaona namna gani kujenga hii kilalo?
Tunasema asante.
Tumesikia mko naambia guvernere mnapenda muende naye mpaka kule.
Tunapenda njia ifungulikane tufike mpaka Sake
Sasa mtapita wapi?
barabara, na tena tutapita na migulu.
Na migulu. Huyu mmoja wa wanafunzi hapa katika mji wa Bweremana na vile vile kiongozi wa FPI ambaye ndiye ameshindikiza gavana wa Kivu Kaskazini na kusema kwamba shirika lao litaweza kusaidia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutengeneza daraja hili. Bwana Honore Kabunda Mbuta ambaye ni kiongozi wa FPI maeneo haya mashariki mwa Kongo amesema kwamba FPI imekuwa na majukumu ya kuweza kushinikiza serikali katika kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inafanyika, inatendwa, iwe miradi yote ya maendeleo, ujenzi wa barabara, ujenzi wa vitu vingine, lakini iwe kwa umma, ndio masharti yake akisema hayo. Germain Hassan Kyahwere, ndivyo hali ilivyo hivi karibuni, lakini wasikilizaji na watazamaji wetu wataona mengi zaidi kupitia mitandao yetu ya MTV ambayo waendelee kufuatilia moja kwa moja.
Naam, Malivika, labda swali la mwisho, viongozi wa maeneo wanasema nini?
Mwami ambaye ni kiongozi wa hapa amesema kwamba lazima serikali isikie malalamiko ya wananchi. Wakazi hapa, watoto tumewakuta shuleni wanasoma shule. Japo kwenye milima kama Ntumba wapi kumekuwa kukitokea matatizo, lakini bado watu shughuli zinaendelea hapa kama kawaida, restoranti, kutengeneza pikipiki, makanisa na shule, sababu hii shule wanaita nini hii hapa ST Bweremana, ndio tumefika hapa, wanafunzi wanajaa.
Sasa amuogopake?
Ndio, ndio.
Eh? Mbona Mungu nasoma?
Tuwasoma juu tu mea, lakini ni boga tu.
Ya nini? Masasi napigiaka wapi? Kule.
Mazazi napigia ku Nyamubingwa, Nyabibale, kule Makaruba, kule mbali mbali.
Naam, hawa ni wanafunzi. Asante sana.
Naam, ilikuwa ni Austere Malivika, mmoja wa waandishi wa habari katika mkoa ya Kivu Kaskazini. Na baada ya taarifa kutoka huko Bweremana, tuelekee eneo ya Lukanga katika wilaya ya Lubero. Sidipe ikiwa ni shirika linalojihusisha na mlimo hapa Kivu Kaskazini limeweza tembelea kijiji cha Lukanga na Luhutu kuangalia hali ya maendeleo ya mlimo wa viazi beta na kuona namna ya kulinda mazingira. Hata hivyo, wamefika kutazama namna ya kuzidisha mapato katika kazi mbalimbali za mlimo. Huu mradi wa maendeleo una usapoti wa SEZA, kundi lipatikanalo Ubelgiji, hata vile wanasaidiwa na Umoja wa Nchi za Ulaya kwa ushirikiano na vikundi vingine vya maendeleo. Ifahamike kwamba CDP inafanya hayo kwa lengo ya kulima milimo inayolinda mazingira na kuongeza mapata bila kuharibu shamba na hata vile kumaliza mboleo ndani ya shamba. Ikiwa leo dunia inakumbwa na changamoto, CDP inapitia vile vile tatizo ya mabadiliko ya hali ya mazingira na hiyo kusababisha miradi kurudi nyuma. Huyu hapa Sage Masinda, mkuu wa CDP. Gavana wa mkoa wa Ituri akishukuru wakaaji kwa ushirikiano wao na vyombo vya usalama katika mji wa Bunia. Hii ni baada ya kukamatwa kwa gengi ya watu wenye silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo watu wanaotoka katika nchi za kigeni. Amezungumza haya katika mji wa Bunia, mji mkuu wa mkoa wa Ituri, mashariki mwa Kongo.
Tunashikia furaha sana leo baitunie shiti baitunie, tunaonesha seme tuko pamoja. Batu wanaanza kututesa leo hii tunawakamata, kuko ba étranger, kuko bengine banduku yetu, me mweye bule mweye peke ndio mlikuwa kutupatia ile information. Commandant, angalia hapa, mnaona saa bengine ba kutoka mbali balikuwa kuiba, tunabakamata namna gani? Banduku yetu tu banaona tu mouvement busiku batu banakuyaka busiku abana kumujua ndio beshalala population kwa kutonesha. Donc tunapenda kumiremercier ile collaboration mko nayo, na tunajua sema kama inaendelea hakuna mtu atatutisha hata. Félicitations mingi, musisikie musikuwe na boga wale ule mtu yuko nasema oh yeye atakuya hapa atakaka kani kuatake, si tutakutana tuko na mongo hapa. Ndio tunajua sema nous sommes tuko pamoja na population yetu, yeye akuye ataona na sisi tutampatia réponse. Asante sana, félicitations ya kazi yote Mungu nafanya.
Na habari nyingine kutoka mkoa ya Kivu ya Kusini ni kwamba gengi la watu wenye kushikilia silaha ambao bado hawajafahamika walimuua mama moja na kujeruhi mtoto wake kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia Ijumaa hii leo Septemba 6 mjini Uvira, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Kongo. Mwandishi wa MTV wa huku Kivu Kusini, Thompson Ujibatangalwa William, anaripoti zaidi.
Kulingana na shirika la raia Sosiko RDC, majambazi walimfyatulia risasi alipokuwa nyumbani kwake akijiandaa kulala katika mtaa uitwao Shamba Pamunanira ndani ya halmashauri ya Kabindula tarafani Uvira. Usiku huo hakupata msaada wowote wa vyombo vya usalama au majirani kama vilivyoeleza vyanzo vyetu. Mume wake hakuwepo wakati wa tukio, taarifa za ndani zasema hivyo. Wahalifu walipoondoka ndipo wamekuja majirani, walipofika wamekuta tayari maiti, na asubuhi ya Alhamisi hii mtoto wake mchanga aliyekuwa naye mapajani akapelekwa hospitalini baada ya kujeruhiwa vikali kwa risasi. Bwijean Kelvin ni mratibu wa shirika la raia Sosiko RDC mjini Uvira, tena mtaalamu wa masuala ya kiusalama na vita, amefuatilia tukio hilo na kuonyesha masikitiko yake.
Utafahamu kama jana mu chefferie ya Bavira groupement Kabindula village Shamba Bar Munanira na saa 4 kamili, kuna mama mmoja alikuwa nyumbani kwake iko na nyonyesha mtoto akapigwa masasi mawili mtumbu yake na watu wenye kumiliki silaha wasijefahamika. Utafahamu kama mtoto naye ameumia vikali, kwa sasa anapatikana toujours ku hopital general de reference ya vile ya Uvira. Ile ni mambo tumeendelea kucondamner paske mama ule alikuwa wa umri 40 na aliacha watoto kenda na mume mmoja. Na usi mwa ile ile circonstance utafahamu kama mama ule alikuwa anaitiwa kwa jina la Resa Marfwa ambao ameuliwa na watu wenye kumiliki silaha wasijefahamika. Tunaomba wakuu viongozi wote surtout le pla kurenforcer sécurité kwa juu ya kulinda raia na mali yao, na ndio maana sisi kama shirika la kiraia Ya Sosiko RDC tuko tunaendelea kufanya sensibilisation kwa juu ya namna gani population inapasha kujicomporter. Watu hawawezi kuwa na investir ma projet za criminalité.
Vyombo vya usalama vilifika eneo la tukio asubuhi na kuruhusu mazishi ya marehemu huku wakiahidi kuendesha utafiti kwa kubaini wahalifu wao. Vitendo vya mauaji ya silaha mjini Uvira vinazidi kukisiri kila mwaka. Kutoka Bukavu, mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William wa MTV.
Na baada ya taarifa kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee huko Kenya. Babake marehemu mwanariadha wa Uganda Rebecca Cheptegei ambaye amefariki nchini Kenya amelaumu maafisa ya polisi kwa kutoshughulikia kikamilifu lalama walizozipokea kuhusiana na kushukiwa kwa aliyemuua mwanawe. Ameelezea masikitiko kwa kumpoteza binti yake huko akitaka haki itendeke. Deni Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na taarifa hiyo.
Cheptegei ambaye alikuwa akihutubia wanahabari katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi mjini Eldoret muda mfupi baada ya kupokea habari hizo, alisema kuwa familia hiyo sio tu imepoteza binti mpendwa bali pia ni mlezi. Akitaja kifo hicho kuwa pigo kwake, Cheptegei ameitaka serikali ya Kenya kuharakisha uchunguzi na kuhakikisha mhalifu wa kitendo hicho cha kinyama anakamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Na mimi tayari nimepoteza mtoto ambayo nilikuwa nategemea. Wakati huo wangechukua wangeendelea kuangalia kwa haraka, labda hii maisha ya mtoto haingekuwa hivyo. Na zaidi nikalaumu OCS ya Industry na deputy ya Vinyoro, kwa sababu hawa ndio walipeleka maneno hivi wakitetea kijana.
Hakuna nguvu, nalaumu tu serikali. Entebbe town hiyo mtu naletanga watu hiyo boma ya mtoto kuchunga hiyo boma, lakini sina nini.
Wakati huo huo, waziri wa michezo nchini Kenya Kipchumba Murkomen amemwomboleza mshikilizi wa rekodi ya wanawake ya marathon Rebecca Cheptegei akisema kifo chake ni hasara kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Murkomen amesema juhudi zaidi zinafaa kuwekwa ili kukomesha unyanyasaji wa kijinsia. Marehemu Cheptegei anasemekana kupata asilimia 80 ya majeraha ya moto baada ya anayedaiwa kuwa mpenzi wake kumwagia mafuta ya petroli mwilini mwake na kumchoma kwa moto.
Which unfortunately led to multi-organ failure, which ultimately led to her passing this morning at 5:30 a.m. It was multi-organ failure from the burns. She had a severe burns over a significant portion of her body.
Cheptegei ambaye alishiriki katika michezo ya Olimpiki ya mwaka huu aliaga dunia alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret nchini Kenya.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake mwanahabari wetu kutoka Nairobi, Kenya, Deni Chisaka. Baada ya Kenya tuelekee nchini Tanzania. Serikali katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma nchini Tanzania imetolea ufafanuzi swala za ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Chekenya kata ya Kurugongo ambayo ilisajiliwa wakati ya ujenzi wake ikiwa bado haujakamilika. Trifon Odasi ametuandalia ripoti ifuatayo kutoka Tanzania.
Katika taarifa ya awali kwa waandishi wa habari ya mwenyekiti wa CCM wilaya Kasulu Mberwa Abdalla Chidebwe ilionyesha kamati ya siasa wilayani humo kutoridhishwa na ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Chekenya ambayo imesajiliwa na kwamba imekuwa ikipokea vifaa tiba wakati ujenzi wake ukiwa bado haujakamilika.
Zahanati hii pia imeshapokea vifaa tiba vya milioni 50 kwa taarifa ambayo imekuja ofisini, lakini pia zahanati imeshasajiliwa. Tunaona mradi huu utagharamia shilingi milioni 165,700,000 mpaka kukamilika. Tuliangalia jana hapa tukaona kama hatuna mtu wa kutupatia majibu. Milioni 167 kuanzia wapi? Sasa tunajua jengo hili limejengwa na wananchi, lakini pia zipo fedha ambazo sasa ni mwaka mzima leo zipo hapa. Unapozungumza hii milioni 123 ni nje ya vifaa tiba, fedha ipo, mradi ndio huu, wananchi wamejitolea, mambo hayaendi. Tukasema Izuru wewe mwenyewe uwepo, ili sasa kamati ya siasa ipate ufafanuzi kuhusu mradi huu.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Kasulu Daktari Robert Luebangira amesema zahanati hiyo haijasajiliwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, bali wamefanya hivyo kwa kufuata utaratibu wa serikali.
Haijasajiliwa kutoa huduma, isipokuwa siku hizi tunavyoanza kujenga kituo cha kutoa huduma za afya, unafika eneo lile lililoainishwa kujenga kituo cha huduma, unachukua coordinate zinaingizwa kwenye mfumo wa vituo wa Wizara ya Afya. Mwendelezo wa ujenzi unakuwa unauishwa kwenye mfumo. Kwa hiyo ukienda kwenye mfumo wa Wizara ya Afya leo utaikuta Chekenya, lakini hali ya kituo imeandikwa kinaendelea na ujenzi ambao ni kupiga paa. Kusajiliwa kutoa huduma ni jambo jingine, na itabidi ipitie taratibu za kiukaguzi mkoani na Wizara ya Afya, na anayesajili ni Katibu Mkuu Wizara ya Afya, baada ya ukaguzi kuwa umejiridhisha kwamba kinafaa kutoa huduma kwa wananchi. Tutapitia process nyingine ya kusajili wakati wa kutoa huduma.
Naye mkuu wa wilaya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu ameeleza sababu za kuchelewa kukamilika kwa ujenzi huo wa zahanati ya kijiji cha Chekenya.
Nimesikiliza clip yenu jana. Na kwa nini zile milioni 50 nyingine zijaja kwenye akaunti yao kijiji? Kwa sababu zinachelewesha ujenzi. Ndio maana tumeweka kwenye akaunti ya zahanati iwe rahisi au watendaji wa serikali kuitoa wenyewe badala ya kuwafuata kwa watu wa kijiji. Na mpaka sasa hivi zile hela zilikuwa zina mchezo, na mimi nilikuwa najua kuna watu walikuwa wanazitaka hizo hela hapa hapa. Ukitaka nitakupa majina, na tena ni viongozi. Haya, hela za mheshimiwa mbunge ziko wapi ambazo ziliingizwa kwenye akaunti yenu? Hawana majibu. Hawa wataalamu wetu ambao wanashughulikia kusimamia mradi pamoja na engineers hawana access ya kwenda kuchukua zile hela mpaka wao waidhinishe. Sasa tukasema ili kutoa hilo ni lazima hizo hela tuziingize kwenye akaunti, ndio maana hii akaunti ya hii hospitali ikawekwa.
Hata hivyo, kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Kasulu ikiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Bwana Mberwa Chidebwe imeendelea kushikilia msimamo wake wa kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wa zahanati hiyo na kutaka kamati kutoa taarifa kamili kuwa ni lini ujenzi huo utakamilika ili wananchi waweze kupata huduma.
Tukubaliane wote kwamba hapa tatizo lipo. Kwa mujibu wa taarifa wameandika utakamilika mwezi wa 12. Leo tuko mwezi wa 9 huu. Jengo lipo tangu mwaka 2021. Leo tuondoke hapa, wananchi wanasema CCM ametuahidi mwezi wa 12. Haiwezekani miezi mitatu hapa mmemaliza na hakuna chochote kinachoendelea hapa. Mimi nadhani Mheshimiwa DC kuna kila sababu ya kutoa muda wa uhakika. Watu hapo wametoa fedha zao, wametumia mpaka sementi. Tafsiri yake watu wanatamani kupata huduma. Na hii fedha inavyoenda inaenda kuchelewa, ndio pia tunatengeneza mazingira yaibiwe. Mheshimiwa DC, tutakuwa na vikao vya majumuisho, tukae tupeane deadline, na wajumbe wetu wa halmashauri kuu watakuja kwenye kikao cha kupokea, watapata taarifa kamili kutoka serikalini.
Ni kiripoti kutoka hapa mjini Kigoma, mimi ni Tryphon Odas wa MTV Online.
Naam, ni kwa habari hiyo ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio washirika. Huku Kiwanja katika wilaya ya Rutshuru tunasikika kupitia redio Rakov, Kasehe ni kupitia redio Maendeleo, Kindu ni kupitia redio RTS, maeneo ya Sake ni kupitia redio ya wananchi wa Sake. Nikukumbushe tu unaweza pia kushiriki katika matangazo haya ukitutumia ujumbe mfupi na pia ukitembelea tovuti yetu ukiandika www.malivikatvnews.com. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika kipindi hiki cha matangazo, mimi ni Germain Hassan Kiawere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.